Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu wapendwa. Tumkaribishe ndugu Jackson aje tuimbie nyimbo moja.
Amina. Amina.
Simameni.
Milele milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele, wa milele ni nani? Oh, wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele, wa milele Mungu wa baraka ni nani? Anapamba, anapamba, oh, anapamba, anapamba, aongoza, oh, aongoza. 1, 2, 3, 4.
Kaeni. Kwa majina naitwa Yvonne Kemto. Leo tutaenda kujifunza katika kitabu cha Ayubu 2:1-10.
Kitabu cha Ayubu mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 10 inasema, tena ilitukia siku moja
Tena kulikuwa na siku moja
hao wana wa Mungu walipokwenda kujiweka mbele za Bwana,
hawa wana wa Mungu walikwenda kujiweka mbele za Bwana.
Shetani naye akaenda kati yao
Shetani naye akaenda kati yao
ili kujiweka mbele za Bwana.
ili kujiweka mbele za Bwana.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi?
umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani
Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani
na katika kutembea huku na huku na humo.
na kutaka kutembea huku na huku na humo.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani,
Kwa kuwa hakuna hata mmoja aliye kama yeye duniani,
mtu mkamilifu na mwerevu,
mtu mkamilifu na mwerevu,
mwenye kumcha Bwana, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake,
Naye hata sasa naye anashikamana na utimilifu wake,
ijapokuwa ulinichochea juu yake
ijapokuwa ulinichochea juu yake
ili nimwangamize pasipo na sababu.
ili nimwangamize pasipo na sababu.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake.
Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atautoa kwa ajili ya uhai wake.
Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru
Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakufuru
mbele za uso wako.
mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani, tazama,
tazama, yeye yumo mkononi mwangu,
yeye yumo mkononi mwangu.
lakini tunzo tu uhai. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana,
Basi Shetani akatoka mbele za uso wake,
akampiga Ayubu na majipu mapaja tangu wayo wa miguu hadi utosi wa kichwa chake.
naye akampiga majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa.
Majipu. Naye akashika kigae cha kujikunia,
Naye akashika kigae cha kujikunia,
akaketi majivuni.
akaketi majivuni.
Ndipo mkewe akamwambia,
Ndipo mkewe akamwambia,
je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
je, wewe hata sasa shikamana na utilifu wako?
Mkufuru Mungu ufe.
Mkufuru Mungu ufe.
Lakini yeye akamwambia,
Lakini yeye akamwambia,
wewe wanena kama mmoja hao
wewe wanena kama mmoja wao
wanawake wapumbavu anenavyo.
wanawake wapumbavu wanenavyo.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu,
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu,
nasi tusipate na mabaya?
nasi tusipate na mabaya?
Katika mambo haya yote
Katika mambo hayo yote
Ayubu hakufanya dhambi kwa mikono yake.
Ayubu hakufanya dhambi.
Amina.
Sifu Yesu tena.
Amina.
Nyinyi wamama huwa mwatafuta sababu ndogo ndogo mwaibishe wame wenu. Wakikosa kazi hata kidogo utawaambia, we mbona huwezi tafuta kazi?
Ndio.
Wewe huleti chakula hata kidogo kwa nyumba.
Eh.
Wanitafuta mimi nikulete chakula kama pa Ayubu.
Ndio.
Ayubu hakumwacha Mungu wake, alikuwa pamoja na Mungu wake hata kama alipoteza kila kitu. Shetani alimwingia mke wake akamwambia, wewe si mtusi mume wako Mungu wako.
Ndio. Mm.
Lakini shetani akasema, wewe ni kama hawa wanawake wengine.
Mm. Mm. Ayubu akasema.
Ayubu akasema, naye shetani akamwambia, mke wake akamwambia, mkufuru Mungu wako.
Mm.
Kwa nini basi nyinyi wanawake mwapenda sana kuwatukana wame wenu?
Mm. Mm. Ehe.
Na
Hapo hapo rudia tena hapo. Rudia tena hiyo.
kwa nini wanawake wapenda kutukana wame wenu?
Ehe.
Kazi akikosa hata kidogo, mwezi wa kwanza ikipita mnamwacha, maneno yanarudi, nyumba haitulii hata kidogo. Wewe mbona umeenda? Waenda tu kutafuta na kukaa tu, ukirudi wataka mimi nikupikie nikufanyie kila kitu. Kwa sababu hata kama Mungu Ayubu hakumwacha Mungu wake, alisema hata kama nitapoteza kila kitu, bora nitasimama na Mungu wangu. Wewe umekuja leo hapa kanisani na tatumani moja, uje umfuate Mungu wako umuombe.
Ndio.
Lakini sasa wewe utaanza kusema, mimi siwezi muabudu Mungu, maana hajanipa chochote, mimi bana mimi nitamtukana, mimi sitaki chochote kuhusu na yeye.
Amina.
Lakini Ayubu alisema, mimi nichukulie mambo yote, nichukue hata uhai wangu, lakini mimi bado nitasimama na Mungu wangu.
Amina.
Twende Matendo ya Mitume 7:54 mpaka 60.
4 mpaka 60.
Matendo ya Mitume mlango wa 7 mstari wa 54 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu.
Basi naanza na basi
Basi 54
54.
Oh, 54.
7.
Basi waliposikia maneno haya wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Mstari wa 55. Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu
Lakini yeye akaja Roho Mtakatifu
akakaza macho yake,
akakaza macho yake
akatazama mbinguni,
akatazama mbinguni,
akaona utukufu wa Mungu
akauona utukufu wa Mungu
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Mstari wa 56 akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na Mwana wa Adamu
na Mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Mstari wa 57 wakapiga kelele kwa sauti kuu,
Wakapiga kelele kwa sauti kuu,
wakaziba masikio yao,
wakaziba masikio yao,
wakamrukia kwa nia moja.
wakamrukia kwa njia moja.
58 Wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. 59 Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Ndio.
Mstari wa 60 Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana Usiwahesabie dhambi hii. Akaisha kusema haya, akilala. Na Sauli alikuwa akiona vyema kwa
Wow.
kuuawa kwake.
Amina.
Hapa tunaambiwa kuwa Stefano alikufa, alipigwa.
Stefano.
Stefano alikufa kwa kupigwa mawe, lakini yeye hakufa kama hao wengine, alikufa akijua kwamba anamkufia Mungu wake.
Ndio.
Wewe sahii nenda hapo nje upigwe tu mawe hata moja, utasikia vile watu wataanza kusema, utaanza kupigana hapo sasa hivi.
Haiwezekani. Amina.
Lakini huyu Stefano alisema, Mungu nakufia kwa ajili yako. Akapiga magoti akisema, akilia kwa sauti, Bwana usiwahesabu dhambi hii. We ngoja uende upigwe hapo, unaweza kuwalaani, sema nyinyi mmenipiga hivi, mtaniona. Waenda kwa wachawi watafuta wenye amekupiga waroge wote.
Aliamua.
Lakini yeye alisema wasamehe dhambi zao.
Ndio.
Akaishi kusema, akiisha kusema haya akalala. Na Sauli alikuwa akiona wema wa kuuawa kwake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe sahii uambiwe toa uhai wako kwa ajili ya Mungu, sema bado mimi sijafika kufa, mimi hata mwenyewe sijaenjoy maisha, wewe unaniambia nikufe sahii.
Ehe. Eh. Eh. Eh.
Haya sahii mmoja wenu aje akwambie, kama mtumishi aje akwambie wafa kesho, wewe utaenda sasa hivi uanze kuomba, wasema jamani sitakufa leo, uanze kutubu madhambi zako, uende kwa klabu uanze kunywa, useme acha mimi nijienjoy leo kwa sababu kesho nakufa.
Mm. Mhm.
Wewe sasa hivi useme ha jamani, kama ndio umetoka kufunga ndoa leo, useme jamani hata mimi sijaenjoy maisha ya ndoa, sijui nini, mimi jamani nafa leo.
Mm.
Sasa waambiwe sasa hivi umekaa hivyo wafa sasa hivi.
Eh.
Wewe utaanza kusema Mungu wangu nisaidie, mimi sitaki kufa leo.
Eh.
He nini, hata mwenyewe leo nilikuwa nafanya niende harusi fulani, leo nafanya niende popote, Mungu nisaidie nisikufe leo.
Eh.
Utaanza kuenjoy yote, mbarikiwe.
Ameniona Yesu,